Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ahibati fillah, ni swali kutoka kwa Mola wa walimwengu kuelekea kwa walimwengu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiuliza swali anatarajia jibu, lakini jibu hilo utampatia nani? Yeye Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo Allamul Ghuyub. La, jibu unalipatia mwenyewe nafsi yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuuliza, fama dhannukum birabbil alamin, ni ipi dhanna yenu kwa Mola wa walimwengu? Ulimwengu kama huu ambao kwamba tuishi ndani yake, kuna vitu waweza peana kwa urahisi. Mfano huruma, waweza kumwona mtu njiani ukamhurumia, mtu akateguka ukamwinua, mtu akakukanyaga haswa mathalan kwa bahati mbaya akakuonesha ni kana kwamba anakuomba msamaha, ukamhurumia ukamsamehe. Bali inafika hadi adui yako alikukosea, wakati unakuwa umemakinika na yeye unamsamehe. Lakini kuna kitu hakipeani hivi hivi kwa haraka, nacho ni thiqa, trust. Yule ulimwokoa ukamsaidia alipoinuka, huwezi kumwamini, na huwezi ukazungumza na mtu siku ya kwanza ukamweleza mambo yako yote. Ile thiqa haipatikani isipokuwa kwa tajarub, siku baada ya siku ukaa na mtu umjue, ndio uweze kumpatia thiqa yako. Ikiwa wewe lakini utakuwa ni mtu wa kupatia thiqa kila mtu, itakuwa wewe ndio uko na shida. Thiqa kama hii tuiangalie daraja gani sisi tutaipeana. Mfano rafiki, umempatia thiqa, ukaongea naye, ukamueleza siri zako, ukitarajia kwamba hakuna siku atatumia zile siri zako kukudhuru wewe. Mfano mke, tuweza mwacha mke sisi nyumbani tukasafiri, ukawa huna wasiwasi wewe, la na mali yako, la na sharafu yako, la na watoto wako, hatawahi hata kufikiria kwamba anaweza kukufanyia khiana ya aina yoyote. Ni thiqa umempatia. Mke kwa mume, wewe umesafiri, anakuamini kwamba huwezi kwenda kumfanyia khiana kule ulipokwenda. Ni kupatia daraja ya juu zaidi. Mtoto mchanga anapobebwa na babake akamtupa juu, amejimakini yule mtoto yuwacheka kwa kuwa ajua hakika babangu hawezi kuniacha nianguke. Zaidi yake, tukipanda sisi ndege, sote tumesalimisha roho zetu kwa yule rubani, yule captain ambaye kwamba anaendesha ndege ile, tumemwamini. Pamoja kwamba ni binadamu, aweza kosea, aweza fanyika, na ishatokea makosa mengi, lakini sote tumemwamini. Mgonjwa akiwa anafanyiwa operesheni, anamwamini yule daktari, anaona kwamba ana kisu amekishika, aona yuamkata, lakini anamwamini pamoja na kwamba ni mwanadamu, aweza kosea, aweza ghafilika, aweza pitikiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapoweka hizi thika kwetu sisi tukawa tunaweka kwa watu, anatuuliza fama dhannukum bi rabbil alamin, ikiwa walimwengu mmewadhania hivi mkawaamini kwa kiasi hicho, mumdhania vipi Mola wa walimwengu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mara ngapi ndugu yangu ulikuwa kwenye shida, Mola Subhanahu wa Ta'ala akakutatulia shida zako. Ulikuwa kwenye dhiki, Mola Subhanahu wa Ta'ala akakutoa kwenye dhiki zako. Ulikuwa waogopa, Mola akakupatia utulivu. Ulikuwa mambo yamedanganya, umeshindwa, hujui ufanye nini, Mola Subhanahu wa Ta'ala akakutolea njia. Ni mara ngapi Mola alikuwa na wewe na ni mara ngapi wewe ulikuwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Mwangalie Sayyidina Musa alayhi salam alipokuwa amefukuzwa na Firaun mbio, alipofika njia hakuna tena pa kwenda, ki mantiqiyan, kiakili, kiphysics, hakuna mtu anaweza kutembea juu ya bahari. Lakini imani yake, pamoja na kwamba wenzake walikuwa wamwambia tushawaiwa sisi, inna la mudrakun, hakika yetu sisi wallahi hatuna pa kwenda. Yeye amwambia nini? Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hapana, mimi na Mola wangu ambaye kwamba ataniongoza mimi. Nikupatie mfano wa juu zaidi. Siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala atatoa watu wanne motoni, arba'atun yukhraju minan nar, watu wanne watatolewa motoni, wataletwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha baada hapo ataambia ha, warudishieni tena motoni. Mmoja katika wale wanne atamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ay Rabbi, qad kuntu rajawtu in akhrajtani an la tu'idani fiha. Sahih, hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad kwa sharti ya Imam Muslim. Asema ya Rabbi, nilikuwa natarajia kwamba ukishanitoa motoni usinirudishe tena. Sikuwa natarajia kwamba ati leo nitatoka kisha nitarudi tena, la. Dhanna yangu kwako haikuwa hivyo Mola. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamwambia basi fala taud, hautarudi. Nikupatie kubwa zaidi, siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yaghfiranna Allahu yawma alqiyamati maghfiratan yatatawalu laha iblisu rajaa an tusibahu.
Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahi la yaghfiranna Allah, hakika wallahi si lengine, Mola Subhanahu wa Ta'ala atasamehe siku ya Kiyama msamaha. Msamaha huo Iblisi atakuwa anainua shingo juu, akieni kama kusema ya Rabbi na mimi niko, rajaa an tusibahu, akitarajia na yeye pia zasamehewa. Yani ikiwa Iblis alifanya aliyofanya na bado yafanya na bado yeye kazi yake ni kutuangamiza mimi na wewe, siku ya Kiyama atarajia kwa Mola kwamba maghfira uwezo ukampata. Mimi na wewe tofauti katika hali gani kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Tofauti na dhanna gani na Mola wetu? Fama dhannukum, ndio Mola anatuuliza, fama dhannukum bi rabbil alamin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, yani isimjie mmoja wenu wakati wafa, illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, isipokuwa mtu huyo awe yuwadhania dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yani siku sakaratul maut imewadia, wakati wa kufariki kwako imewadia, kuwa na dhana njema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii dhana njema ndio itakayotushufaia sisi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuamini kwamba dhana njema pamoja na mtu maasi, mtu anamaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mwenye kufanya madhambi tofauti tofauti, lakini wakati akiwa na yaqeen kwamba anamuomba Mola, Mola ya Rabbi, jambo hili nitatulie, na Mola awe na yaqeen nalo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mola humtatulia. Asemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wa idha massakum ad-durru fil bahr, pindi itakapowapata nyinyi madhara, shida, dharubu, fil bahri, wakati wa bahari, dhalla man tad'una illa iyyah, kukawa hakuna mtakayemuomba isipokuwa mimi, yani yeye Allah jalla jalaluhu iyyah. Falamma najakum ila albarri a'radtum, pale nilipowaokoa, yani Mola alipowaokoa nyinyi akawapeleka kwenye nchi bara, mkakeuka tena. Wakana alinsanu kafura, ndo mwanadamu alivyo hivi, hupinga ile wema alofanyiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuonesha kwamba mtu akiwa na yaqini na Mola wake, hata kama akawa ni mtu asi, pamoja na kwamba twahimizwa kufanya kheri, usijiachilie katika maasi, lakini imefika wakati wewe ni asi, lakini uko katika dhiki, uko katika shida, na wajua kwamba hakuna atakayekutatua. Yaqini yako ni Mola tu Subhanahu wa Ta'ala atakayenitatua katika shida kama hii. Ukawa na yaqini kama hiyo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida zako. Mola Subhanahu wa Ta'ala atatulia sote shida zetu. Mola tuuliza fama dhannukum birabbil alamin, tujiulize fama dhannuna birabbil alamin.